Amekutuma hapa duniani kama mtawala. Wewe ni wa kutawala. Sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Simama juu yako, sema sisi ndio wale. Simama juu, sema sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Sitaogopa mabaya yoyote yale. Mshike mwenzako mkono, mwambie nimeumbwa kutisha. Mshike mkono, wewe nimeumbwa kutisha. Mwambie shauri lako kama utishi. Sema amen. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo. Kuna nguvu Mungu anaipenda kwako kwa jina la Yesu. Lazima wewe watishe, sio wewe utishwe. Hakuna kutishwa na magonjwa, hakuna kutishwa na wachawi, hakuna kutishwa. Hata kama Kidugalo hii wamesema kwamba Kidugalo leo wafanye biashara, wewe utafanya biashara na kupenya kwa jina la Yesu. Hata kama utafungua genge utauza kwa jina la Yesu. Hata kama utafanya chochote unachotaka kitaenda kwa jina la Yesu, maana wewe hauko kama wale. Sema amina. Sema mimi sio kama wale. Sema amen. Wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Yesu anasema tisha. Ukienda kwa kazi yote tisha. Ukienda kufungua biashara sokoni tisha. Watisha wachawi, watisha wanauza kwa ilizi zao, watisha wanaenda kwa kienyeji kuchanja chale, kunywa madawa ili wafanye biashara. Wewe ndani ya Yesu kinywa unatenda biashara kwa jina la Yesu. Wewe kunywa damu ya Yesu, wewe kula mwili wa Yesu, ukufungulia milango katika jina la Yesu Kristo. Mwamini Mungu, wewe ni wa kutisha wala sio kutishwa katika jina la Yesu. Sema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie unaamini? Anza kuamini. Piga Yesu makofi, haleluya. Sema amen, haleluya. Unakuta mtu analia kweli, sema amen. Watu wanamzomea zomea, miaka imeenda, umechelewa kuolewa. Usiwaangalie wale, mwangalie Yesu. Sema amen. Yaani Yesu yeye miaka ni namba, kwa mwenzako miaka ni namba tu. Ila shetani anawatumia wanadamu wakuzomee. Sema amina. Ili uogope ogope. Yesu ndio mwenye namba, anaweza kafuta namba akaweka 20. Sema amina. Yaani kwa ulimwengu walio kimwili unaona wewe una miaka 40. Sema amina. Lakini Yesu anafuta pale anaweka 20. Alafu unashangaa wa miaka 40 anakuwa mrembo. Sema amina. Haleluya. Upaki poda lakini ni mrembo. Sema amina. Upaki losheni lakini ni mrembo. Sema amina. Unavutia kwa ajili ya ndoa ya heshima. Piga Yesu makofi ya ushindi. Maana yake wewe umetishwa na maneno ya watu, umetishwa na maadui, wasikutishe wale. Pokea nguvu ya kutisha kwa jina la Yesu. Pokea sura ya Yesu ya kuwatisha kwa jina la Yesu. Yesu aliwatisha, mitume wa Yesu aliwatisha. Sema amen. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mtishaji, sio wa kutishwa mimi. Mimi ni mtawalaji. Pokea nguvu ya kutawala kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutawala kwa jina la Yesu. Sema amen. Tawala, tawala. Tawala, tawala. Amen. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Mungu aachilie ndani mwako hiyo nguvu. Kuna mara Mungu anataka kupeleke, kuna sehemu Mungu anataka kupeleke, lakini akikwambia moyo wako umejaa wasiwasi, amemtuma mtumishi wake akupandie moyo wa shujaa, moyo wa ujasiri. Mungu anataka uanze kukiri kwa kinywa chako mwenyewe, uanze kusema kwa kinywa chako mwenyewe. Kama una mandoto ya kuwa na biashara kubwa, anza kunena kwa kinywa chako mwenyewe, itawezekana, nitakuwa na biashara kubwa. Anza kuumba kwa kinywa chako mwenyewe. Andika kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 19. Isaya 57 na mstari wa 19. Ukiona Biblia inasema hivi, mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake aliye mbali na aliye karibu. Maana yake nini maneno haya? Maneno haya yanatufundisha kwamba wewe una kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani ya kinywa chako. Maanake ukiumba, ukiwa unaamka asubuhi unaumbaumba juu ya biashara yako, hata kama biashara yako msingi wake ni mdogo, unaumbia huo msingi mdogo elfu